Nafurahi kwamba leo tumekutana na ndugu Nunuz ambaye yeye ni balozi wa Canada nchini Tanzania ambaye anamaliza muda wake na amefika hapa leo kuongea nasi ikiwa ni moja ya nafasi yake ya kupita na kusema neno la kutuaga. Tumefanya naye kikao leo cha mara ya mwisho ambacho tumejadili mambo mengi, ikiwa ni moja ni mahusiano kati ya nchi yetu ya Tanzania pamoja na nchi ya Canada. Tumekuwa na mahusiano muda mrefu zaidi ya miaka 60 toka mwaka 1961, na tumejadili mambo mengi ikiwa ni pamoja na kuangalia namna ya kuendelea kuboresha mahusiano yetu kati ya Tanzania na Canada, lakini vile vile kuangalia namna ya kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji wa Canada kuja kuwekeza katika nchi yetu, ikiwepo katika sekta, kwa mfano sekta ya kilimo, kuongeza uzalishaji, lakini vile vile masuala ya uchakataji wa mazao. Mheshimiwa Balozi ametuhakikishia kwamba balozi anayefuata ambaye ni mwenzie atakayekuja kushika nafasi yake ataendelea kufanya kazi hiyo kama yeye alivyoweza kuifanya siku za nyuma kukaribisha investors, lakini anayekuja ataendelea kuboresha yale ambayo yeye alikuwa amekwisha kuyafanya. Lakini vile vile kuna sekta zingine, kwa mfano sekta ya miundombinu. Tanzania tunafahamu kwamba bado tunatakiwa tuiunganishe nchi yetu katika miundombinu mbalimbali ya barabara, reli, ndege na mambo mengine. Kwa hiyo serikali ya Canada bado inaendelea kuwa na mahusiano makubwa na sisi kuangalia uwekezaji katika sekta hizo, lakini vile vile sekta za teknolojia kwa maana ya habari ICTs, nishati safi, madawa kwa maana ya uzalishaji wa madawa. Na amefurahi sana kuona kwamba Tanzania sisi ni moja ya nchi ambayo ni tukiwekeza katika sekta madawa basi tutaweza kutengeneza madawa na kuweza kuuza katika nchi za jirani. Na bado amesema kwamba Tanzania ni nchi ambayo ina mazingira mazuri ambayo katika sekta ya usafirishaji tunaweza tukafanya mambo makubwa. Kwa hiyo tumeongea mambo mengi sana ambayo kwa kweli ameonyesha ushirikiano wa hali ya juu, na hata anaondoka anasikitika kuondoka, lakini anajua anayekuja atafanya vizuri zaidi katika kuhakikisha kwamba anaboresha yale ambayo tulikuwa tumekwisha kuanzisha. Lakini vile vile ameshukuru na amempongeza sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kutoa maamuzi ya kuunda kamati ya kuangalia masuala ya kodi, kwa sababu kuna baadhi ya wawekezaji walikuwa wakilalamika kwamba kodi ni mfumo wa kodi ni tatizo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na yeye anamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuunda timu ambayo inakwenda kuangalia sasa mfumo mzima wa kodi ili kuweka mazingira mazuri kwa wafanyabiashara kuweza kufanya biashara hapa nchini kutoka Canada na maeneo mengine duniani. Kwa hayo ni mambo makubwa ambayo tumeongea na amefika leo kutuaga, na sisi tunamtakia heri huko anakokwenda, na kwa kweli tumefanya naye kazi vizuri na tunamtakia kila la heri katika shughuli zingine zinazofuata.
So today I had a chance to have a great conversation with the Deputy Minister. This is my final meeting. It's part of my farewell visits as I'm completing my assignment in Tanzania and returning to my headquarters for my next assignment. We had a chance to speak about a number of issues related to investment in Tanzania. First off, an opportunity to speak about the creation of the Planning Investment portfolio, which I think is a really great one-stop approach to bring a cohesion and coherence to attracting investors and giving the government of Tanzania good visibility on all of its ministries to improve the environment. So that's really, really good. Canada and Tanzania are currently working. We both share economic diplomacy as priorities and are in the process of negotiating a foreign investment protection and promotion agreement. And I think this is something that both countries will benefit from very greatly when we conclude those negotiations. We've had a chance to talk about the interest of Canadian companies and the opportunities for investment and also for trade, which many Canadian companies start by trading and then become investors. And so we're very excited to hear about opportunities in agriculture, telecommunications and ICT, transportation, logistics, healthcare, pharmaceuticals, mining. Really, the list of opportunities in Tanzania are amazing.
And so I look forward to hearing from my successors on the progress that we'll make. But I think things are looking very, very positive. And I appreciate the ability to have frank conversations when things do arise where there's issues. And so that's another thing that I think I value very much with my interactions with the Deputy Minister and with other officials in the government of Tanzania.